Habari za kuhojiana habari za usabato sisi hatukuwa nazo, kwa sababu tulijua wote tunafanya kazi kwa pamoja. Lakini zilivyokuja timu za kutoka Kenya, wao hawakumuunya maneno, walisema hivi, walisema hatuwezi tukawa tunaenda kuwashuhudia Waislamu wakati sisi wenyewe hatuko sawa. Na walipokuwa wanasema hivyo, wakimaanisha kwamba sisi ambao wengine tunakusanyika siku ya Jumapili kuabudu tumekosea, tunakwenda kinyume na neno la Mungu, tumeenda kuifuata siku ya alama ya mnyama, tumekwenda kuchukua siku iliyowekwa na Papa wa Roma. Kwa hiyo kukawa na maneno mengi hayo. Sasa tukasema mbona Biblia sivyo inavyosema kama nyinyi mnavyodai? Sasa ndiyo mambo yalianzia hapo. Kwa hiyo kadiri ambavyo tumeendelea kufundisha, kwa hiyo ninashukuru baadhi ya wale ambao walikuwa Wasabato wengi wamenipigia simu na ninashukuru, na ninaamini kabisa kwamba hata maswali tuliyofafanuliana ninaamini kabisa wameelewa, kwa sababu wengine hawajaendelea tena kunipigia. Lakini kuna mmoja wa kutoka Kenya na ndio aliyeomba kwamba tuweze kufanya mjadala. Sasa nimemwomba nitumie jina, ni yuko kwenye timu ya Mwalimu Ndacha. Aliwahi kuja hata huku Tanzania. Nafikiri wale wengine mmefuatilia, mmeona kuna kijana ambaye ananijibu katika hizo mada zangu ambazo nilifundisha, na ndio aliyenisukuma kwamba kuweza kuweka na mada hii siku ya leo. Kwa hiyo naomba kama mahali popote unanifuatilia, kwa sababu tulikubaliana tuanze saa 2:30. Kama popote unanifuatilia, nimeweka linki hapo, tafadhali bonyeza hiyo linki ikulete studio ili tuweze kusikia hoja zako. Kwa hiyo tafadhali, kama uko tayari naomba uingie ili tukaanze, kwa sababu muda unaenda. Kwa hiyo karibu sana. Karibu wewe ndugu. Okay, nimepewa jina huyo kijana anaitwa Isaac Deme. Yeah. Sasa Isaac Deme ndio ninayekusubiri sasa kwa sababu ya hoja zako, ndio ninayekusubiri. Nataka kusikia una hoja gani au wapi tumekosea tulipokuwa tunaeleza dispensation ya Mungu kuhusiana na uumbaji wake ikihusisha na siku ya Sabato. Isaac Deme, wewe ndio tunayekusubiri. Tafadhali, kama kuna mtu yuko karibu naye mjulishe kwamba tayari niko hewani na tunamsubiri yeye. Okay. Isaac, karibu. Asante watazamaji wangu. Ndugu yangu Isaac Ndeme ametokea hapo, muona. Karibu sana Isaac.
Naam, wacha ni seti mambo hapa kwanza.
Haya. Sijui kama Isaac Deme uko tayari ni kuingiza kwenye stage. Isaac Deme uko tayari?
Naam, niko tayari. Sijui kama nasikika huko.
Unasikika vizuri sana.
Asante.
Ndugu wapendwa, huyu ndio Isaac Deme. Hivi karibuni nilitoa somo kuhusiana na majuma 70 ya unabii wa Daniel, na nikasema moja ya kazi ambazo Masihi Yesu anapokuja amekuja kuzifanya ni kuifuta Sabato. Niliandika kabisa pale kwamba Masihi amekuja kuifuta Sabato, na nikaeleza na mambo yanayoambatana na Masihi Yesu kuifuta Sabato. Na katika kufundisha nikasema hatuna andiko lolote ndani ya Biblia baada ya Yesu kufufuka kwamba aidha yeye mwenyewe au wanafunzi wake waliendelea kuishika Sabato. Kasema andiko hilo ndani ya Biblia hamna. Hamna. Kwa hiyo sasa ninaomba Isaac nikupe dakika 10 tusikie hoja zako ni nini, alafu na mimi nitatumia dakika 10 Baadaye nitakupa dakika 5 na mimi nitatumia dakika 5. Alafu baada ya hapo tutaanza kuulizana maswali. Swali dakika 2 litajibiwa dakika 3.
Haya, asante sana, nashukuru kwa nafasi hii na wakaribisha nyote katika ukumbi huu ili tuendelee kujifundisha mambo mengi, maana tumezaliwa katika imani tofauti tofauti, na kupitia kwa njia ya mijadala kama hii ina uwezekano watu wakaweza kujua ukweli uko wapi, na pia kupitia midahalo kama hii watu watajifundisha mambo mengi ambayo labda hawakuwa wanajua. Kitu ya kwanza, mimi ninayesema nanyi naitwa Mwalimu Isaac Deme, na niliweza kupatana na post ya Mwalimu Mwamkema, Daniel Mwamkema, na niliweza kutumiwa video yake, watu wakawa wanauliza maswali wakiuliza kama kuna ukweli katika video ambayo aliweza kuitoa, na nami niliposikiliza hiyo video nikaona kuna mahali ambapo mambo haiko sawa, ndio nikaamua kutoa majibu, na majibu hayo nilipoyatoa basi ikapelekea Daniel Mwamkema kunitafuta mpaka sasa hivi niko hewani. Kwa hivyo nafikiri tutaendelea kujifundisha mengi, maana bado kuna mafundisho mengi ambayo ninaweza nikayatoa na nikakosoa mafundisho ya Daniel Mwamkema. Ya kwanza ikiwemo Sabato. Sasa tunapoanza na Sabato, Sabato imekuwa kizungumkutu kwa watu ambao wanashiriki siku ya Jumapili, wanaipinga sana, ikiwemo Daniel Mwamkema anaipinga sana. Lakini maandiko yanasema haje? Maandiko yanasemaje kuhusiana na Sabato? Maana tunaona katika uumbaji Mungu anapoiumba dunia na kila kitu kilichomo, tunaona anaumba na siku ya saba na starehe. Unaposoma Mwanzo 2 mstari wake ni wa kwanza, maandiko matakatifu yanatuambia hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake. Kwa hivyo tunaona baada ya uumbaji Mungu anabariki siku ya saba na akaacha kufanya kazi yake yote. Maandiko yanasema ya kwamba akastarehe. Sasa hiyo siku ya saba ambayo iko kwenye kitabu cha Mwanzo, tunaona naye kwenye kitabu cha Walawi pia inaitwa hivi, katika Walawi 23 mstari wake ni wa 3, maandiko matakatifu yanasema hivi. Mungu anaendelea kusema, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote. Ni sabato ya Bwana katika makao yenu yote. Kumbe siku ya saba pia ndiye inaitwa siku ya sabato. Na tunapozungumzia sabato tunazungumzia siku ya saba, na unaposikia siku ya saba ndio sabato ambayo leo Daniel Mwamkema anaipinga na anaikataa, anasema haifai kushikwa. Lakini sasa hapo ndio kuna mimi nakuwa na maswali mengi kumuuliza, na ninajihoji sana kuangalia kwani hii sabato iliishia wapi, na kwani sabato hii iliwakosea watu wa Jumapili nini, ama ilikukosea Mwamkema nini mpaka unaikataa kiasi hiki? Maana ni Mungu ameiweka na akaibariki na akaitakasa, na Mungu akasema ni siku yangu, sabato siku yangu. Kwa hivyo hakuna siku nyingine yoyote ambaye imetakaswa kwa mujibu wa Biblia. Kama kunayo siku ambayo imetakaswa apart from Sabbath ama kando na sabato, naomba kujua leo. Sabato peke yake ndiyo imetakaswa, na hiyo ni msingi wa imani ya watu wa Biblia. Tunapoangalia manabii, hebu tuangalie nabii Isaya anasemaje kuhusiana na sabato. Maana msingi wa imani yetu, hatufai kusikiliza mtu wala hatufai kufata maneno ya profesa wa shule au kufata maneno ambayo si ya Mungu, maneno ambayo hayajavuviwa na roho ya Mungu.
Maandiko yanatuambia tufate kina nani? Hebu tusome kitabu cha Waibrania 13 mstari wake ni wa 5. Maandiko yanatushauri hivi. Maana leo kwenye kizazi chetu watu wanafata maneno ya watu, lakini ili tujenge hoja na ili tutoe ukweli, lazima tufate maandiko matakatifu kama vile Mungu anatushauri. Inasema hivi katika mstari wake ni wa 7, 13 Waibrania mstari wake ni wa 7, inasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, wakiwaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwenendo wao, igeni imani yao. Kwa hivyo watu ambao wanatajwa hapa, kwanza maandiko wanasema walikuwa ni viongozi, wanaongoza nyinyi katika neno la Mungu. Sasa maandiko wanasema igeni imani yao, inamaanisha sisi kizazi cha mwisho hatufai kuwa na imani ibuka au misingi mipya, bali tunafaa tujifundishe kwa wazee wetu wa zamani. Ndio unaona maandiko yanasema igeni imani yao, maana tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni. Au watu watatu ndio tunafaa tuwaangalie katika mambo ya imani. Tunawaangalia, je, manabii walishika Sabato? Mitume walishika Sabato? Na Yesu mwenyewe kama alishika, basi sisi hatuna budi kuishika. Maana Waefeso 2 mstari wake wa 20 na 20 inasema tumejengwa juu yao. Kwa hivyo sisi hatujengi tena, sisi tuko juu yao, yaani tunafata kile ambacho wao walishajenga. Sasa ndio tunaenda sasa kwenye somo rasmi, tuangalie manabii waliishika Sabato kwenye kitabu cha Isaya. Isaya, nasoma kitabu cha Isaya 58 mstari wake ni wa 13. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Kwa hivyo tunapoangalia nabii mmoja Isaya, huyo ni Isaya tu, kwa sababu ya muda na dakika ambazo nimepewa ni chache. Huyo ni Isaya tu, anakubaliana na Sabato bado iko. Huyo ni Isaya, huyo ni nabii mmoja. Pia Musa alipopewa sheria hizo aliweza kuambia wana wa Israeli wazishike, na tunaposoma kitabu cha Kutoka 19 mstari wake ni wa 5, Mungu aliwaambia waisikilize sauti yake kupitia maandiko na agano ambayo anafanya nao. Kwa hivyo hii inamaanisha manabii hawakukataa Sabato wala hawakupinga, bali walifata maana Mungu aliwaongoza. Sasa tunakuja kwa Yesu Kristo. Je, wewe Yesu Kristo ulishika Sabato? Kwenye kitabu cha Luka 4 mstari wake ni wa 16. Maandiko yanatuambia hivi kwenye kitabu cha Luka, anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo maandiko yanaposema ya kwamba kama desturi yake ilivyo, inamaanisha Kristo naye aliitii Sabato na aliishika Sabato, maana maandiko yanasema akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi. Kwa hivyo kama huyo ndio mwalimu wetu ambaye anatii Sabato, na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo 11:29 inasema tujifundishe kwa Yesu. Yesu ametuachia kielelezo. Sasa Yesu mwenyewe kama desturi yake anaingia sinagogi siku ya Sabato, mbona sisi tusishike Sabato? Inamaanisha wanafunzi wa kweli wa Kristo lazima wakuwe na desturi kama ya Yesu. Desturi ya Yesu inaifikapo Sabato anaingia kwenye nyumba ya ibada. Wanafunzi wake nao wanaomfuata Kristo, inapofika siku hiyo lazima nao waingie kwa ibada. Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Sasa pia baada ya Yesu kuitii, maana leo kuna watu wanasema alipokufa msalabani ziliisha. Sasa hapo tunakuja baadaye, lakini mimi nataka nionyeshe tu kidogo ya kwamba Yesu alipoitii Sabato na ikawa desturi yake, wanafunzi wake wawezi wakaenda kinyume na yeye. Ndio tunauliza kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13 mstari wake, ama tusome 16, 16 Matendo ya Mitume mstari wake ni wa 13.
Maandiko yanasema hivi, 16:12 inasema hawa ni mitume wanasema, na kutoka hapo tukafika Filipo. Waliweza kufika katika mji wa Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huo tukakaa siku wa kadha wa kadha. Kwa hivyo wanafunzi walikaa huko siku wa kadha wa kadha. Alafu inasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Walikutanika pale mwanamke mmoja jina lake Lydia. Kwa hivyo hawa ni wanafunzi pia, na hawa wanakutanika baada ya Yesu kupaa. Yesu ameenda mbinguni, maana Yesu anaenda mbinguni na anawachia wanafunzi wake. Kwa hivyo tunaona hawa pia nao wanaendelea kuishika wanapokuwa kwenye ibada yao wanaishika. Kwa hivyo hao ni mitume. Kwa hivyo nashukuru sana kwa huo muda na tutaendelea na mengineyo baadaye. Asanteni.
Asante sana Mwalimu Isaac Mdeme, Mwalimu Isaac Deme. Na mimi nimeweka muda tayari. Kuna jambo moja ambalo rafiki zangu wa Sabato kila nikiongea huwa wanaliacha. Mimi sina shida na Sabato kutoka mlima Sinai mpaka siku ya Ijumaa ya Yesu kusulubiwa. Hutasikia hata siku moja nikikanusha chochote, kwa sababu ndio ukweli ulivyo. Shida yangu ipo kabla ya mlima Sinai na baada ya mlima Goligota, siioni Sabato. Narudia, kabla ya mlima Sinai na kabla na baada ya Goligota siioni Sabato. Na wengi mmemsikia hata Mwalimu Isaac anasema wewe Danieli ndio unapinga. Anasema Sabato hii iliishia wapi? Iliishia wapi Sabato? Ngoja mimi nisome nikuonyeshe ilipoishia. Kitabu cha Hosea sura ya 2 mstari wa 11. Tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa. Huyu ni Mungu. Hizi sabato anazozisema hapa ni sabato ambazo aliwapa wana wa Israeli ambazo wamezivunja. Ndio anasema nitakomesha sabato zake na mwezi. Je, ni kweli zilikomeshwa? Ndiyo, zilikomeshwa kwa namna gani? Kwa kufutwa. Kitabu cha Wakolosai. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 ule mstari wa 13 mpaka 17. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyokuwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo. Mgogoro wangu mimi ndio uko hapa, kwamba hii sabato hapa iko kwenye kivuli, lakini mwili ni wa Kristo. Ndipo huwa nashangaa kwa nini huyu mtu anang'ang'ania kwenye kivuli wakati original, yani halisi ipo na ambayo ni Yesu Kristo. Kama kuna eneo ambalo nina mgogoro na rafiki zangu wa Sabato ni hilo, kwamba kwa nini unang'ang'ania photocopy? Na maandiko kabisa amesema kumbe Sabato imo kwenye kundi la kivuli, imo kwenye kundi ambayo inatakiwa ikomeshwe. Kwa nini unang'ang'ania? Huo ndio mgogoro wangu mimi. Ndio maana wala kutoka kule nyuma mimi sipingi chochote kuhusu Sabato. Nina hoja habari ya Sabato baada ya Yesu kusulubiwa msalabani. Hiyo ndio hoja yangu. Kwa hiyo swali alilouliza ndugu yangu Isaac kwamba Sabato hii iliishia wapi? Yaani ilianzia mlima Sinai na iliishia mlima Goligota. Full stop. Period. Yanayozidi zaidi ya hayo lazima yalete mgogoro. Haya. Akauliza akasema, Hakuna siku nyingine iliyotakaswa. Hapa kimaanisha siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili, haijawahi kutakaswa. Ni kweli haya ndio ambayo mara nyingi wamekuwa wanafundishana hawa rafiki zangu, lakini wanapofundishana hivyo ni kwa sababu hawaendi kwenye historia. Iko hivi, historia inafundisha hivi. Historia sio, naitoa historia ndani ya Biblia ambayo rafiki zangu wa Sabato hawataki kuizingatia. Kwenye kitabu cha Kutoka, baada ya tukio la Pasaka, zimetajwa siku mbili ambazo ni takatifu, na Isaac Mdeme alitaka nimuonyeshe kwamba siku ya kwanza ni takatifu. Ninasoma kitabu cha Kutoka sura ya 12, tunasoma mstari wa 15 na wa 16. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba yenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo itakataliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu. Kumbe kutoka kwenye kitabu cha Kutoka ambao kulikuwa na ibada ya Pasaka, kuna siku mbili za kumega mkate kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu wa Danieli, kwa mujibu wa Biblia, siku ya kwanza na ya saba. Na katika siku hizo zote zimeitwa takatifu. Sasa tatizo la Wasabato wengi hawapendi kuitaja siku ya kwanza katika kitabu hiki cha Kutoka kama inavyoandikwa katika maandiko kwamba ni takatifu. Hicho kitu wanakikwepa sana, na ndio tatizo lilipo. Na ndio maana wakati mwingine wanasema Danieli mimi ni mbishi. Mimi sio mbishi, mimi nasoma maandiko. Aya hapa imesema siku ya kwanza ni takatifu. Sasa akitokea msabato akisema hiyo siku haijawahi kutakaswa, inaitwaje takatifu kama haijawahi kutakaswa? Kwa hiyo kutoka kwenye Agano la Kale kulikuwa na siku mbili ambazo ni takatifu, ya saba na ya kwanza. Ya saba leo ndio Jumamosi, ya kwanza leo ndio Jumapili. Nitaenda kukuonesha kule mbele. Kwa hiyo huyu ndugu alipotaka, Isaac Ndeme alipotaka kujua kama je, siku ya kwanza Jumapili, yani leo nayo ni takatifu? Ndio, ni takatifu. Alafu akasema, akasoma Waebrania 13:5, akasema muwakumbuke wale waliokuwa wanawaongoza tena wakiwafundisha neno la Mungu. Umesema vizuri kabisa, umesema vizuri. Miongoni mwa waliokuwa wanawafundisha Wasabato neno la Mungu ni Mtume Paulo, lakini hao Wasabato neno la Mungu walilikataa. Angalia hapa Matendo 13:44. Hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Bali Wayahudi walipoona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalia, twawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaupata. Isaac Deme umesema hawa watu wanatakiwa tuwakumbuke wale waliotufundisha neno la Mungu. Sasa Mtume Paulo ambaye ni mtume alipoenda kufundisha neno la Mungu kwa Wasabato, mistari hapa inasema wakatukana. Matokeo yake Paulo na Barnaba wakasema, kwa sababu mmelikataa neno la Mungu, angalia tuwageukia mataifa. Mataifa walipolipokea lile neno la Mungu, watu wengi wakapata uzima wa milele. Kwa hiyo Wasabato waliachwa jinsi walivyo bila neno la Mungu. Wao walibaki na kusoma Torati na vitabu vya vyuo vya manabii. Sasa kama wewe ungekuwa msabato mzuri, rafiki yangu Isaac Deme, au na wasabato wengine wanaotusikiliza, kwa lengo la kuwaiga wale waliotutangulia, ungeachana na usabato, ungekwenda na wewe siku ya Jumapili. Kwa nini? Huyu aliyesema hapa Mtume Paulo ndo huyo huyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 7 anayesema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate. Wasabato hawamegi mikate, hawamegi mkate kwao. Ndio maana inaleta shida kwa mataifa. Mtu wa mataifa asiye Myahudi anapoishika Sabato lazima atakuwa anababia, yaani huku hafanyi kwa ukamilifu, wala kule hafanyi kwa ukamilifu. Ndio hiki kinachotokea sasa. Kwa hiyo uliposema kwamba tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, mitume na manabii baada ya Yesu kufufuka hakuna hata mmoja aliyewahi kuendelea kuitunza Sabato. Kwa nini? Kwa sababu hata Bwana Yesu Kristo alipofufuka naye hakuwahi tena kushughulika na habari ya Sabato. Alikaa siku 40 hapa duniani kabla hajapaa mbinguni. Na kama leo unalo andiko utatupa. Umekwenda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 13 kwamba hata siku ya Sabato tukaenda mahali ambapo tukadhani kuna mahali pa kusali, na Paulo akasema na wanawake. Nimekuwa nawafundisha kila siku. Kwa nini Paulo aseme na wanawake? Kwa nini hamjiulizi? Na katika hao wanawake alikuwepo mwanamke anaitwa Lydia, wa mwenyeji wa Thiatira. Lydia peke yake ndio aliyeokoka siku ile. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa ni mataifa aliyekuwa anaenda kwenye ibada za Wayahudi. Hakuwa Myahudi, Wayahudi wenyewe walibaki, ambao ndio Paulo alikuwa anakusudia kuwatafuta. Lydia peke yake ndio aliyeokoka na ndio Mkristo wa kwanza katika bara la Ulaya kumwamini Yesu. Alikuwa Lydia, na siku ile ile akabatizwa. Wasabato Wayahudi wanabatizwa? Jibu ni kwamba hapana. Kwa hiyo ndugu yangu Isaac Deme, ni kweli kama kweli mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni, Yesu baada ya kufufuka hakushughulika na Sabato. Mitume wa Yesu tunasoma wamekutana siku ya kwanza ya juma ili kumega mkate. Ndio hawa ambao unawasoma hapa. Kwa hiyo baada ya Yesu kufufuka, habari za Sabato kwenda tena kwenye siku ya Sabato, Yesu mwenyewe hakuwahi kwenda wala mitume wake. Ndio maana tunashangaa watu wa mataifa leo unakwenda kuishika Sabato na kujiita msabato, unaingilia mlango gani? Muda wangu umeisha, karibu.
Haya, asante, asante.
Karibu.
Nafikiri ameweza kumsikiliza kwa wale ambao wanafuatilia. Kitu ya kwanza na kushukuru, maana umesema hauna shida na Sabato kwa Agano la Kale, yaani mahali Sabato ilipoanzia, yaani hauna shida na manabii wakishika Sabato kulingana na vile ambavyo nimekuelewa. Lakini unasema wakati Yesu alipokufa hapo ndio Sabato iliishia, kitu ambacho si cha kweli, maana hakuna andiko ambalo linasema ya kwamba ama Kristo aseme ya kwamba Sabato iliisha, hakuna. Alafu pia ukaja ukatoa kitabu cha Kutoka 12 mstari wake ni wa 15, ukasema siku ya kwanza ni takatifu. Sasa labda nikupe changamoto kwenye hilo andiko ambalo umetoa na ukaifanya siku ya kwanza kuwa takatifu. Hiyo siku ilifanywa takatifu, ilikuwa ni siku ya ibada ama ni siku ya Pasaka? Hapo ndio nafaa ukirudi baadaye ukuje utueleze vizuri. Na kama ilifanywa ni siku takatifu, ilikuwa ni kila wiki ama kuna muda ilikuwa inapeanwa? Kwa hivyo hiyo ilifanywa siku takatifu ya Pasaka, si siku takatifu ya ibada. Kuna siku takatifu ambayo ilitengwa ya ibada, na pia kuna siku takatifu ambayo Waisraeli walipewa ya Pasaka. Kwa hivyo lazima tutofautishe. Sasa hii ya Pasaka ni tofauti na hii ingine. Kwa hivyo ukirudi utatuambia hilo. Jambo lingine ukakuja ukasema ya kwamba ukasoma kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake ni wa 15. Hapo pia nakupa changamoto, maana andiko hilo linapoanza ukisoma mstari wake wa 16, Paulo anasema basi mtu asiwahukumu nyinyi kwa sababu ya vyakula, kwa sababu ya mwandamo wa mwezi, kwa sababu ya siku, kwa sababu ya Sabato. Sasa hilo andiko nalitumia ili mtu asikuhukumu wewe ambaye unaenda Jumapili. Sasa pia nakupa changamoto kwa hilo andiko. Andiko hilo limesema mtu asikuhukumu kwa sababu ya vyakula. Sasa leo utaambia Wakristo wakule nguruwe kwa sababu hawatahukumiwa? Maana andiko hili limesema wasikuhukumu. Mtu akule kama vile anataka, akunywe kama vile anataka. Hapana. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 31, huyo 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 Paulo tu bado, maana huyo huyo Paulo ndiye aliandika kitabu cha Wakolosai, anatuambia kila mlapo au mnywapo fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Inamaanisha lazima tunapokula au kunywa tunaangalia kama hii vitu vinakubalika na Mungu.
Which means kitabu cha Wakolosai hakiondoi sheria za Mungu, hakiondoi kabisa, bali Paulo anazungumza kwa njia ya hekima ambayo watu ambao hawana hekima wataifundisha hiyo andiko vibaya. Sasa kama kweli tutaitumia kama vile wewe unaieleza hivyo Mwamkema, inamaanisha ya kwamba leo ukinipata na kula nguruwe usinihukumu. Si ni andiko limesema? Leo ukinipata na kunywa pombe usinihukumu, ukitumia hilo andiko, maana nimesema mtu asiwahukumu. Haya, pia nakupa challenge nyingine kwenye hiyo hiyo tu nyaraka za Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza 7 mstari wake ni wa 19. Paulo anasema hivi: kutahiriwa si kitu na kutotahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu. Kwa hivyo Paulo anatuambia pia kutahiriwa sio kitu wala kutotahiriwa, bali kuhifadhi amri za Mungu. Sasa ukuje utuambie ni amri gani ambazo Paulo anakataa, anasema watu wasihukumiwe kwa amri kwa sababu ya Sabato, mwandamo wa mwezi, kwenye kitabu cha Wakolosai. Alafu kuja uniambie kwenye hii kitabu cha Wakorintho, Paulo anaposema tuhifadhi amri, hizo ni amri zipi? Hiyo ni challenge na kuwekea hapo kwanza, na kuwekea hapo. Jambo lingine ukaja ukasema ya kwamba Wayahudi walimpinga Paulo, yaani ukasema Wasabato walimpinga Paulo. Sasa kitu ya kwanza labda ningependa nikufahamishe ya kwamba wale ambao Yesu alituma kwao, tunaposoma kitabu cha Mathayo 15 mstari wake ni wa 24, Yesu anasema si kutumwa ila kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Na tunaona hapo hapo Israeli aliwapata wanafunzi wake na baadhi ya wengine 70 tunaposoma Luka. Kwa hivyo Yesu alikuwa na wanafunzi Wayahudi ambao walimkubali, na hao ambao walimkubali ikiwemo Petro na wengineo walikuwa ni Wayahudi na walikuwa wanashika Sabato. Ukiwa unazungumzia wa Sabato ama Wayahudi ambao walikuwa wanashika Sabato, maana Wayahudi wote walikuwa wanashika wote, lakini ujumbe kuhusiana na Kristo ndio walikuwa wanakataa. Hawakumwamini Kristo, hawakumwamini kama Masihi. Hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa inawasumbua, lakini Sabato hawakukuwa na shida nayo. Shida yao ilikuwa ni Sabato ishikwe aje, lakini wao wenyewe walikuwa wa Sabato. Kama watapinga hawakuwa wa Sabato, ukuje ututolee andiko walikuwa ni Walutheri ama walikuwa ni wa Full Gospel ama walikuwa ni wa kanisa gani? Maana kwa Biblia mimi naonanga tu wa Sabato, wa Sabato, wa Sabato kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kama watapinga ya kwamba wako wa Sabato, tuambie walikuwa wanaenda wapi? Sasa baadhi ya Wayahudi ambao walimwamini Kristo, Wayahudi hao bado waliendelea kushika Sabato. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ambayo nilikuwa nimeisoma 12 mstari wake ni wa 16 mstari wake ni wa 13. Hao ni wanafunzi wa Yesu baada ya kumwagiwa Pentecostal, Roho Mtakatifu. Tunaona bado wanaendelea kushika Sabato. Tena Paulo mwenyewe aliambiwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hivi, hiyo hiyo 13 mstari wake ni wa 42, wakamsia arudi Sabato ya pili. Na huyo ni Paulo baada ya kutokewa na Kristo alimpea mission, na tunaona anapokuja kwenye hiyo mission apingi Sabato, anahubiria watu kwa sinagogi na watu wanamsia kuje Sabato ya pili. Inamaanisha Sabato ilikuwa ikiendelea. Kama Sabato kweli haingekuwa haipasi kuendelea, Paulo angesema hapana, tusipatane hiyo Sabato ya pili, waje tupatane siku ya kwanza ya juma, waje tupatane siku ya kwanza ya juma, na Paulo angewafundisha. Lakini tunaona Sabato ya pili Paulo pia maandiko yanasema wakakutanika watu wengi karibu mji wote, wakalisikiliza neno la Mungu ikiwemo wateule. Alafu baadaye Wayahudi ambao wako wanapenda injili ambayo hao walikuwa wanahubiri ya Kristo wakamkasirikia. Si ya kwamba Wayahudi hao walikasirika kwa sababu ya Sabato, hapana. Wayahudi hawakuwa na shida na Sabato, walikasirika na kampeni ya mitume ambayo walikuwa wanafanya, wanamhubiri Yesu kama Kristo, Masihi wa ufalme, Masihi wa dunia mzima. Hiyo ndio kitu walikuwa wanapinga, lakini sio Sabato. Hiyo nangeomba uweze kuelewa hivyo. Nikawa nimekutolea katika Luka 4 mstari wake wa 16 ya kwamba Yesu mwenyewe alienda katika ibada siku ya Sabato.
Sasa kama kweli wewe utakuwa unamfuata Kristo ambaye ni mwalimu wako, inafaa uende siku ambayo Kristo alienda. Lakini ukikosa kuenda, wewe utakuwa mwanafunzi kamili wa Kristo. Wewe utakuwa tu mwanafunzi wa jina, lakini si wa imani, si wa vitendo sawia na ya Kristo. Hivyo ndivyo ilivyo, na hiyo haipingiki, hiyo iko hivyo na hivyo ndivyo ilivyo. Kama tunamfuata Kristo, lazima tufanye kama vile alifanya, maana alisema ya kwamba nimewaachia kielelezo, na akasema tujifundishe kwake. Kwa hivyo inamaanisha wanafunzi wa kweli wa Kristo wanashika Sabato. Hiyo ni hoja nyingine ambayo inafaa watu waweze kuelewa. Kwa hivyo wapendwa, Sabato haijaisha, bado inaendelea na bado inaendelea. Na sitaki kuingia kwa mambo zingine sasa hivi, maana muda wangu ni mchache. Lakini sasa hata Yesu namuuliza, wewe Yesu, Yesu mwenyewe alisema kwenye kitabu cha Mathayo 20 mstari wake 24 mstari wake ni wa 20. Anasema ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato au siku ya baridi. Kwa hivyo Yesu alijua pia Sabato itaendelea hata baada ya yeye kuondoka. Anaambia hawa, ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato wala siku ya baridi. Kwa hivyo alijua Sabato bado itaendelea. Na ndio naona kwenye baada ya Kristo kuondoka, wanafunzi wake waliobaki waliendelea kushika Sabato. Naye Yesu mwenyewe anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana Injili 14. Haya, nitarudi alafu tutaweza kuendelea.
Muda wako
Barikiwa. Naona muda umeisha, asante.
Zangu mnaonisikiliza au mnaotusikiliza, nimesema pale awali kwamba liko jambo ambalo huyu ndugu yangu Isaac Deme yeye kichwani mwake halitaki kumtoka. Mimi nimeuliza hivi, baada ya Yesu kufufuka ile siku ya tatu, je, aliwahi kwenda tena kwenye sinagogi siku ya Sabato? Maana alikaa hapa siku 40 na ndani ya siku 40 kuna Sabato karibu 5. Je, aliwahi kwenda tena? Na nitaomba Isaac Deme tafadhali, tusije tukamaliza kipindi hiki kabla hujajibu swali hili. Yesu kiongozi wangu baada ya kufufuka aliwahi tena kwenda kwenye sinagogi siku ya Sabato au hata mahali pengine popote, hata kwenye sinagogi, hata mahali pengine popote, kwamba alikwenda huko siku ya Sabato, ili tuone kwamba yeye anaendelea na Sabato? Lakini pia mitume wake wa Yesu, kuna mahali popote baada ya Yesu kufufuka wale 12 waliendelea tena kwenda kuabudu siku ya Sabato? Mimi ninaomba tu maandiko hayo mawili, moja liwe la Yesu baada ya kufufuka amekwenda kwenye Sabato, yani amerudi tena kwenye siku ya Sabato kama unavyoinukuu ile Luka sura ya 4 mstari wa 16 kwamba ilikuwa desturi yake. Sawa, si kabla hajaenda kusulubiwa? Haya, baada ya kusulubiwa na kufufuka, wapi tena alirudi kwenye Sabato? Na kwa mitume wake hivyo hivyo, wapi walirudi kwenye Sabato? Hapo ndio kwenye hoja yangu mimi. Kwa hiyo nikikuta kuna Wayahudi uliowasoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13 kwamba wao wamekusanyika tena siku ya Sabato, lakini wanasoma Torati ya Musa na chuo cha manabii, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 15. Anasema hata baada ya kusomwa Torati ya Musa na chuo cha manabii, wakuu wa sinagogi wakatuma watu kwenda kuwauliza Paulo kwamba kama mna neno la kuwafaa watu hawa. Ndipo Mtume Paulo ambaye zamani alikuwa msabato na sasa sio msabato, ni Mkristo, ndipo alipoanza kuwaeleza. Na alipowaeleza ndio pale ambapo wakatamani kwamba maneno hayo, yani hilo neno la Mungu, waeleze tena Sabato ya pili. Sasa wewe unasema kwamba kwa nini Paulo asiseme karibuni Jumapili kwenye siku ya kwanza ya juma? Sasa kama tu kwenye siku ya Sabato walimkanusha, sembuse wangekubali hata kwenda kwenye siku ya kwanza ya juma. Na hicho ndio kinachochora mstari baina ya Wasabato na Wakristo. Hapo ndio utauona mstari unapochorwa. Haya, ukaenda ukasema kwamba kama kwenye Wakolosai Pamesema mtu asiwahukumu nyinyi kwa vyakula na Sabato. Kwa hiyo unawaruhusu wale watu wale nyama ya nguruwe? Ndiyo. Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu hata kwenye Agano la Kale walioambiwa wasile nyama ya nguruwe walikuwa ni Wayahudi, lakini wakati wa watu wa mataifa walikuwa wanawafuga nguruwe. Je, walikuwa wanawafuga nguruwe kwa ajili ya kulimia mashamba? Nguruwe halimi mashamba. Walikuwa kwa ajili ya chakula. Ndio maana Yesu alipofika kwenye nchi ya Wagerasi, wakati anamtoa yule mtu mapepo, wale mapepo akasema tunakusihi ukitutoa tukawaingie nguruwe. Wale nguruwe walikuwa wanafugwa na Waisraeli? Hapana, walikuwa wanafugwa na watu wa mataifa. Kwa nini? Kwa sababu kwa wakati ule kabla Yesu hajaenda kusulubiwa msalabani, kwamba Torati ilikuwa imetenga baina ya watu wa mataifa na Waisraeli. Watu wa Israeli kwa maana Wayahudi walikuwa hawali kabisa nyama ya nguruwe, lakini watu wa mataifa walikuwa wanakula. Ndio wale nguruwe 2000 ambao wale mapepo wakasema tukawaingie. Sasa unaniuliza, je, ina maana kitendo cha Mtume Paulo kusema kwamba sasa mtu asikuhukumu tena kwa habari ya vyakula, ina maana nguruwe anaweza kaliwa? Ndiyo. Ndiyo. Alafu ukasema mtu anaweza kanywa pombe. Sasa kwenye kunywa pombe pale pamesema kwa kinywaji, hapajasema pombe. Sasa tafsiri ya pombe unatakiwa ujue hata Wayahudi pombe walikuwa wanahitaji. Haya. Ukaenda ukasema Paulo alikuwa anaongea nao kwa watu wasio na hekima. Sasa hujatueleza ni hekima ya namna gani. Lakini ukaenda ukajificha kwenye andiko la Wakorinto wa kwanza sura 7 mstari wa 19 kwamba kutahiriwa si kitu, bali kutokutahiriwa si kitu, bali kuzishika amri za Mungu. Lakini unaishia hapo tu, na nimekuwa nasema siku zote kwamba nyinyi rafiki zangu wa Sabato, kila mnapoona neno amri haraka mnakimbiza kwamba ni amri 10 ambamo na Sabato imo. Mnakosea sana. Ndio maana mnaleta kutokuelewana na watu wengine. Kwa mfano hapa panaongelewa habari za kutahiriwa au kutokutahiriwa. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya ile ya 12 ule mstari wa 43 panasema amri ya Pasaka ni hii, mgeni asiyetahiriwa asile. Lakini huyo mgeni akitaka kumla huyo Pasaka, mstari wa 48 anasema lazima atahiriwe. Umeona hapo? Na unasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 7, wakati sura ya 5 tu imetoka kumuongelea Pasaka wetu Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 kwamba basi na tujisafishe tukatoe ile chachu ya kale, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Kwa hiyo ni mstari ni Wakorinto wa kwanza sura ya 5. Ukienda sura ya 7 ndio hiyo inaongelewa habari ya kutahiriwa au kwa kutokutahiriwa, ambayo amri kama hiyo kwenye Agano la Kale, kwenye Pasaka, amri yake ilikuwa kwamba mgeni asimle na akitaka kumla atahiriwe. Ndio maana Mtume Paulo anasema lakini kwenye Pasaka wa Agano Jipya kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kuzishika amri za Mungu. Zipi? Kwamba mgeni kama anaweza kumla Pasaka hahitaji kutahiriwa kwenye Agano Jipya kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale. Hiyo ndio maana yake. Sasa tatizo linakuja, nyinyi kila mahali mkiona amri tu mnasema hizi ni amri 10. Rafiki zangu wa Sabato, mnakosea sana. Nakumbuka tunaongelea habari ya Agano Jipya ambapo katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34 tena Yesu anasema amri mpya na wapeni. Kwa nini Yesu aitwe mpya wakati wewe unasema ndio zile zile? Mbona Yesu anaziita ni mpya? Sasa inakuja hivi, tukufuate wewe au tumfuate Yesu ambao na wewe ni changamoto ambayo na wewe nakuletea. Yesu ameleta amri mpya. Je, ni zile amri 10 ambazo tayari zilisha ambazo alienda kuzikomesha msalabani? Jibu ni kwamba hapana. Ni amri mpya. Ndio maana katika Agano Jipya hatuishi kwa kuzingatia hiyo siku. Tunaishi katika roho. Lakini nyinyi mnahamisha mambo ya sheria kutoka Agano la Kale, mnataka kuhama nayo kwenye Agano Jipya hata baada ya Yesu kufufuka. Na huo ndio ulikuwa mgogoro baina ya Yesu na Wasabato, na baina ya mitume wa Yesu na Wasabato, na baina ya hawa Wasabato leo na Wakristo. Kwa mfano wewe Isaac Mdeme, wewe sio Myahudi, Unaendaje kuishika Sabato? Una uwezo wewe wa kuishika Sabato wakati wewe ni mtu wa mataifa? Wewe uliwahi kupewa torati ya Mungu na sheria zake na amri zake? Mtume Paulo anasema katika Warumi sura ya 9 ule mstari wa 5 kwamba Wayahudi ambao ni Waisraeli ndio waliopewa sheria za Mungu na ibada zake na torati ya Mungu. Sasa wewe mtu wa mataifa utaweza? Na ndio maana utaona inaendelea kuwasumbua mpaka leo. Ukasema wanafunzi wa kweli wa Yesu wanashika Sabato. Hakuna mwanafunzi wa kweli wa Yesu anayeshika Sabato. Hakuna. Kama tu wale mitume 12 hawakushika Sabato. Huyo mwanafunzi wa kweli wa Yesu atakayeshika Sabato ataipata wapi? Wanafunzi wa kweli wa Yesu wao wanakusanyika siku ya kwanza ya juma, ambayo ndio Yesu alifufuka, ambayo ndio Yesu alianza kumega mkate nyumbani kwa kina Kleopa, Luka sura 24 mstari wa 30 na 31, ambayo ndio siku hiyo hiyo ambayo Yohana 20:19 Yesu aliwatokea mitume wake, ndio siku hiyo hiyo ya kwanza ya juma, ambayo ndio siku hiyo hiyo ambayo Roho Mtakatifu alishuka kuja kulitia nguvu kanisa siku ya Jumapili, ambayo ndio siku hiyo hiyo Matendo 2:42 wale wafuasi wa Yesu walikuwa wanakusanyika ili kumega mkate, kusali na kukusanyika siku ya kwanza ya juma. Ndio maana nimekuwa na hoji mpaka sasa, wapi ambapo baada ya Yesu kufufuka yeye mwenyewe aliishika Sabato na mitume wake waliishika Sabato? Yaani rafiki yangu Mdeme, ukinieleza hapo kwa kunithibitishia katika maandiko wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe amefufuka anaendelea kushika Sabato, mimi sitakuwa na ubishi. Hiyo ulioisema ya Mathayo 24:20 nitaifafanua huko mbele kwa sababu muda wangu umeisha. Haya, sasa una dakika 5 nawe. Karibu.
Haya, asante, asante. Kwanza kabisa nashangaa sana maana umekubali ya kwamba nguruwe inafaa iliwe na Mungu alikataa. Inamaanisha ya kwamba Mungu ambaye wewe unamwabudu ni Mungu ambaye ni kigeugeu, anakataza huku na huku anakubali. Hiyo ni kutumia maandiko vibaya. Maana huyo huyo Paulo mwenyewe anasema tukule chakula ambacho kinampa Mungu utukufu. Na tunaona pia wakati Petero ambapo analetewa vyakula alisema sijakula vitu najisi, sijala vitu najisi tangu kuzaliwa kwangu. Inamaanisha kuna chakula najisi na chakula ambacho si najisi ambacho Wayahudi walikuwa wamepewa. Kwa hivyo hiyo ni msiba sana, lakini sitaki kuingia huko. Sasa mimi nabakisha na nasimama na hoja yangu. Umehoji unasema wapi Yesu aliendelea kushika Sabato baada ya kufufuka? Inamaanisha wakati Yesu alipokuwa hai, umekubali alikuwa anashika Sabato alipokuwa hai.
Ndiyo.
Umekubali alikuwa anashika Sabato. Lakini sasa unasema alipofufuka alishika wapi? Sasa kwani alipofufuka alikaa duniani? Sasa alienda mbinguni. Sasa labda tumfuate huko, ufanye bidii tuende tumuulize huko kama alibadilisha ama alikuwa anafanya siku gani huko. Lakini mi naona alipokuwa duniani, na alipokuwa duniani ndiye alikuwa anatoa mafundisho vile watu inafaa wafanye, na anafundisha watu na akisema mkinipenda mtazishika amri zangu. Hivyo ndio alikuwa anafundisha watu, mwenyewe akashika siku ya Sabato. Sasa ile kitu ambayo naona ni kidogo inakusumbua ni wakati Yesu anaposema nawapa amri mpya. Hiyo ndio kitu ambayo inawasumbua. Lakini sasa licha ya kuwa andiko inasema ya kwamba ni amri mpya, bado hautoe kwenye Biblia hiyo amri mpya ni Jumapili. Yaani ukipata andiko kama hilo, hiyo amri mpya iseme amri mpya ni Jumapili, mimi nafuatana na wewe. Lakini ile maandiko yote yenye wamenukuu inasema siku ya kumega mkate, na hiyo siku imekuweko tangu zamani na ni siku ambayo ilitengwa takatifu ya Pasaka. Kwa hivyo kuna siku ya kumega mikate takatifu na siku ya ibada. Kwani mnameganga mikate kila Jumapili? Ukitumia hilo andiko, mnameganga mkate kila siku ya Jumapili, ni Pasaka kwenu? Kuna siku takatifu ya Pasaka na siku ya ibada ambayo ilitengwa. Hivyo ndio nafaa tuweze kuelewa. Tunapokuja kwenye kitabu Ni cha Matendo ya Mitume 13 mstari wake ni wa 44. Hebu acha tuisome vizuri, maana hapo umeweka maelezo yako ambayo siyo ya kweli. 13 mstari wake ni wa 42. Unajaribu kusema ya kwamba Paulo aliachana na Sabato, na ni kitu ambacho si cha kweli. Mzozo ambao ulikuwa hapa kulikuwa ni mzozo Wayahudi ambao hawakumkubali Kristo, ndio walikuwa wanakataa hao wengine, lakini wote walikuwa wanashika Sabato. Wote Wayahudi wote waliomkubali Kristo na wale ambao walikuwa wamemkataa kipindi kile, wote walikuwa wanashika Sabato. Kwenye hii maandiko sijaona Myahudi ambaye hakuwa anashika Sabato, wote walikuwa wanashika. Kama kunayo utatuambia. Sasa kwenye mstari wake wa 42 nasema, na walipokuwa wakitoka wakawasi waambiwa maneno hayo, Sabato ya pili, sinagogi ilipofumukana, Wayahudi na waongofu wateua watu wengi wakishikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. Kwa hivyo hiyo siku kwanza waliwatia moyo wadumu katika neno la Mungu, wanawatia moyo siku ya Sabato. Kwani Paulo kama kweli siku ingekuwa ilibadilishwa, sangawaambia licha ya kuwa ninawatia moyo, hii siku haifai. Angekataa angawaambia haifai, lakini anawatia moyo siku ya Sabato. Na wanamwambia kwenye mstari wake wa 44, wanamwambia endelea, endelea kututia moyo next Sabbath, yani Sabato ijayo kuja endelee kututia moyo. Na alafu ilipofika hiyo Sabato, watu wengi walikusanyika. Wakristo walipokusanyika hapo, maana hao ni Wakristo, Paulo na wenzake, maana walikuwa wanafuata nyayo za Kristo. Na unaposoma 11 mstari wake wa 26 kitabu hiki cha Matendo, maandiko yanasema ya kwamba kanisa walipokutanika watu waliwaita Wakristo. Kwa hivyo hao walikuwa ni Wakristo. Kwa hivyo hawa ni Wakristo ambao waliamini Kristo, wakakubali ujumbe wake. Lakini sasa kukawa na Wayahudi katika eneo hili ambalo Paulo alikuwa anahubiri, amewakusanya. Watu wengi wamekusanyika siku ya Sabato. Kuna Wayahudi ambao waliudhika, maana wao ambao waliudhika hawakuamini Kristo kama ni Masihi, wala hawakuamini kama Kristo alikuja ama wakati wake umewadia. Hao na hawa ndio wanaendelea mpaka wa leo Uyahudini, bado wanangojea azaliwe. Kwa hivyo tofautisha, si ya kwamba hao walikuwa wengine na hawa ni wengine.
Muda wako umeisha.
Asante sana.
Wapendwa, huyu ndugu anang'ang'ania habari za kula nguruwe, alafu baadaye tena anasema hapana, hizo niachane nazo. Kisa kwa sababu Petro alisema sijakula kamwe kitu kilicho najis. Pale Petro alikuwa anamaanisha kwa sababu aliletewa chombo, ilikuwa ni maono kwa ajili ya kwenda kwa kina Kornelio, ambao wao Wayahudi walikuwa wanaona wale ni najis. Kwa Mungu ndio anamwambia kilichotakaswa wewe usikiite najis, wala sio vyakula pale. Swali nililouliza, swali kuu, baada ya Yesu kufufuka, ndugu yangu Isaac Mdeme, unayo aya inayosema aliwahi kwenda kwenye Sabato? Yeye akasema kwani wewe hujui kwamba Yesu alifufuka akapaa mbinguni? Nenda huko, tutamuuliza huko. Mpaka hapa mjadala umeshaisha. Kama kuna rafiki yangu msabato unanisikiliza, na kama kuna rafiki yangu uliyemwamini Yesu, wewe ni Mkristo unayenisikiliza, kwa kauli ya Isaac Deme kwamba hajui baada ya Yesu kufufuka kama alishika Sabato au hapana, anasema eti alipofufuka tu yeye akapaa mbinguni. Je, msabato huyu Isaac Deme hajui kwamba Yesu alikaa siku 40 hapa duniani kabla hajapaa, na kwamba katika hizo ndani ya hizo siku 40 siku zote alikuwa anawatokea mitume wake? Kwa mfano siku ile kafufuka, alipotoka tu kaburini, Luka ile sura ya 24 mstari wa 13, aliongozana na watu kwenda njia ya Emau. Akiwa kule karibu na Emau, amekaribishwa kwa kina Cleophas siku ya Jumapili, akamega mkate, akawamegea mkate, akamega mkate siku ya kwanza ya juma.
Kwa nini Yesu alimega mkate siku ya kwanza ya juma Jumapili? Kwa sababu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 16 panasema kuna siku ya kwanza ya kumega mkate ambayo ni takatifu. Na Yesu kabla hajaenda kusulubiwa naye aliagiza wale wafuasi wake nao watamega mkate siku ya kwanza. Na ndio maana alipofufuka siku ya kwanza kwa kina Cleophas akamega mkate. Alipomega mkate yakafumbuliwa macho yao. Luka sura ya 24 mstari wa 30 na wa 31, yakafumbuliwa macho yao. Alafu Yesu akatoweka. Kwa nini alikuwa anamega mkate siku ya kwanza ya juma Jumapili? Ili kulithibitisha neno la kwamba hii Jumapili leo tunaanza, kwa sababu Sabato imeshakomeshwa. Zilikuwa siku takatifu kwenye Agano la Kale, siku ya saba imeshakomeshwa kwa sababu ya uasi wake. Sasa kwenye Agano Jipya tunaanza na siku nyingine. Ndio maana Yesu alimega mkate Jumapili. Na siku hii nyingine ndio inayotajwa kwenye Waibrania ile sura ya 4 ule mstari wa 4 mpaka wa 9, anaposema kwamba basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa nini? Mstari wa 7 unasema maana aitaja siku nyingine, sio siku ya Sabato tena. Kwa nini? Kwa sababu kama Joshua angaliwapa raha, huo ni mstari wa 8. Kama Joshua angaliwapa raha asingeitaja siku nyingine. Kumbe Sabato ya wakina Joshua aliyekuwa mrithi wa Musa hiyo ilishapita. Ndio maana imetajwa siku nyingine ambayo hiyo umeuliza ni siku gani? Hiyo ni Sabato nyingine, sio ya Joshua. Hiyo ni Sabato ya siku ya kwanza ya juma. Umeweka sauti mbili huko. Kuna kitu umefungulia huko Aiden. Naomba funga nani moja. Ya. Kwa hiyo Sabato nyingine kutoka kwenye zile mbili zilizokuwa kwenye Kutoka zilizokuwa zinahusika na kumega mkate, ya saba ndio hiyo ambayo wana wa Israeli waliivunja ikafutwa msalabani, ikabaki siku ya kwanza ambayo leo ndio ya Wakristo. Wakristo wote wanaomwamini Yesu wanakwenda na siku ya kwanza ambayo hata Bwana wao Yesu ndio aliyofufuka. Mitume ndio waliokuwa wamekusanyika siku hiyo kwa kusali na kufanya ibada. Matendo 1:14. Wakawapo wote mahali pamoja wanamega mkate Jumapili. Nani kawafundisha? Aliyewafundisha ni Yesu, kwamba kiongozi wetu Yesu ambaye ndio Pasaka wetu wa Agano Jipya alipofufuka siku ya Jumapili, yeye mwenyewe ndio alianza kumega mkate. Na ndio maana unaona hata kina Paulo Matendo 27, hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, lakini wewe unasema hapana, Paulo alikuwa msabato. Kwa hiyo ina maana wasabato huwa mnamega mkate siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Wasabato huwa mnafanya hivyo, wakati mnasema ile siku ni ya papa, ile siku ni alama ya mnyama, mtaenda kumega mkate, kwa sababu kumega mkate ni ibada. Kwa hiyo kwa kitendo cha wewe kusema kwamba hujui baada ya Yesu kufufuka zile siku 40, wewe unajua tu kwamba alipofufuka alienda moja kwa moja mbinguni. Hapana, umefundishwa vibaya ndugu yangu Isaac Demi. Yesu alipofufuka alikaa hapa duniani siku 40 akiwatokea wanafunzi wake. Siku ya kwanza, siku ya 8 bado anawatokea wanafunzi wake. Je, sabato hazikuwepo? Sabato 5 zilipita. Kwa nini hakwenda? Ni kwa sababu habari za sabato zimefutwa na zimekwisha. Ndio maana nasema mimi niko tayari kuungana na msabato yeyote atakayenionyesha andiko linalosema Yesu baada ya kufufuka alienda tena kukusanyika siku ya sabato kama ilivyokuwa desturi yake, au mitume wake nao walikusanyika kama walivyokuwa wanafanya kabla ya Yesu kufufuka. Na bahati nzuri Isaac Mdeme mwenyewe umethibitisha, umesema kitu hicho wewe hujui. Hapo ndio njia panda baina ya hawa wanaoitwa Wasabato leo na sisi tunaoitwa Wakristo. Na ndio maana nimekuwa nasema Wasabato sio Wakristo kwa sababu hiyo. Na muda wangu umeisha hapa. Sasa ninaomba nikueleze, tutaulizana maswali sasa. Utakuwa na dakika 2 za kuuliza, atakayejibu atajibu dakika 3. Nikuulize, unatamani uanze wewe kuuliza au nianze mimi?
Unmute your mic. Unmute your mic.
Unmute your mic.
Haya, unanipata?
Ndio.
Ndio.
Haya, utaanza swali tu.
Nianze kuuliza mimi.
Nianze kuuliza mimi.
Naam, haina shida.
Haya, asante.
Haya, asante.
Ninasoma Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka.
Ninasoma Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka.
Isaac,
Isaac,
kuna kitu umeachilia huko.
kuna kitu umeachilia huko.
Kuna mwangwi unakuja. Nafikiri umefungua tabu nyingine. Haya, swali langu ninaanza kusoma kwenye Injili ya Yesu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 mpaka wa 28, alafu nitasoma na aya nyingine nitauliza swali. Mathayo 26 inasema hivi. Anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ninaenda kusoma andiko jingine katika Luka sura ya 24, nitasoma ule mstari wa 30 na wa 31. Inasema, ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Huyu ni Yesu. Aliagiza umegwe mkate, alafu yeye mwenyewe kaumega mkate siku ya kwanza. Ninaomba kwa uaminifu kabisa, unayo aya yoyote Yesu aliwahi kuwaambia Wasabato kwamba na wenyewe watamega mkate kama alivyowaagiza wanafunzi wake na alivyofanya mwenyewe kwenye siku ya kwanza ya juma? Karibu.
Haya, niko na dakika ngapi?
Uko na dakika 5.
Uko na dakika 5.
Haya, asante. Kwa hivyo wameuliza swali, Yesu aliwahi waambia Wasabato wamege mkate? Labda kitu ya kwanza ambayo uelewi ya kwamba wanafunzi wa Yesu wenyewe ni Wasabato. Maana Yesu mwenyewe ni Msabato na wanafunzi wake ni Wasabato. Maana tunaona walifanya ibada siku hiyo, ndio inasababisha waitwe siku ya Sabato. Na hawa hao tu ndio Yesu anawaambia waumege mkate. Ndio nikawa nimekutolea challenge hapo awali. Unitolee kwa Biblia Wayahudi ambao unadai ya kuwa hawakuwa Wasabato, walikuwa wanaenda ibada yao siku gani? Maana mi najua kwenye Biblia hii Wayahudi wote walikuwa ni Wasabato. Wale waliomwamini Kristo waliendelea kushika Sabato, na wale waliokataa Kristo bado waliendelea kushika Sabato mpaka wa leo wako Israeli. Na hao hao ambao ndio Wasabato ndio Yesu aliwaambia waumege mkate. Sasa siku ya kumega mkate sio siku ya ibada, na nikawa nimekufundisha hapo awali ya kwamba siku hiyo inafanyika wakati wa Pasaka, inaitwa siku takatifu. Sio kila Sunday, sio kila siku ya wiki ya kwanza ndio ilikuwa ni siku ya takatifu ya Pasaka. Ama nyinyi mnakulanga Pasaka kila siku? Siku ambayo imezungumziwa hapo na yenye wametoa ya Paulo, wakamega mkate. Tunaona inapokuwa siku ya kwanza wanamega mkate, siku ya kwanza wanamega mkate, lakini siku ya Sabato wanajifundisha neno la Mungu. Kwa hivyo wale ambao waliambiwa wamege mkate automatically ni Wasabato, hawakuwa wengine. Kama walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaenda ibada yao siku nyingine wakati Yesu ako hai, hiyo kipindi utanitolea kwa maandiko. Hivyo ndio naweza nikakujibu. Swali lingine ukawa umeuliza ya kwamba Yesu alitoa siku nyingine ya ibada, ukasoma Waibrania 4 mstari wake ni wa 7. Alafu mwishowe ukajisahau ukasoma 9, maana 9 inasema imesalia raha ya Sabato. Sasa kama imesalia raha ya Sabato, ukisikia kitu imesalia inamaanisha ilikuweko ama haikukuweko?
Kwa hivyo Paulo anaposema ya kwamba imesalia, haimaanishi ya kwamba ingine imeanza mpya. Hapana, anasema ile ile ambayo ilikuweko ndiyo ambayo imesalia kwenye hilo andiko, hiyo iko hivyo. Ukawa ukaniuliza ya kwamba kwani mimi ni Myahudi ndio nishike Sabato? Sabato haikupewa Wayahudi bali ilipewa wanadamu wote, maana ni agano la Mungu kwa wanadamu. Tunaposoma Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 29 mstari wake ni wa 14, maandiko yanasema ya kwamba sifanyi na nyinyi agano hili. Mungu anamwambia wana wa Israeli, sifanyi na nyinyi agano hili peke yenu, nafanya na nyinyi ambao wamesimama hapa leo na vizazi na wao ambao wasiosimama hapa. Kwa hivyo Kristo Mungu mwenyewe akawa anafanya agano la Mungu na vizazi ambavyo vitakuja baadaye. Ndio tunaona Yesu mwenyewe alipokuja, hakuna mahali Yesu alisema Sabato imeisha. Hakuna, sijaona. Kitu ambacho wewe unaoji ya kwamba Kristo alipofufuka aliendelea kushika Sabato. Sasa kama alipokuwa haya aliingia sinagogi, kwenye hii andiko alipofufuka, si tunaamini ya kwamba alikuwa anawatokezea, si ya kwamba alikuwa anatokezea kila siku ndio sasa akatokezea siku ya Sabato aingie kwa ibada. Hapana, alikuwa anatokeza siku tofauti tofauti, siku tofauti tofauti. Sasa hiyo haimaanishi ya kwamba aliondoa Sabato, hiyo ni kuweka interpretation zetu. Maana alipokuwa hai aliweka msingi, akaenda Sabato. Sasa hata anapoenda, anapofufuka, alishaacha msingi, na ndio tukaona wanafunzi waliendelea kushika. Sasa wewe umeng'ang'ania tu siku ya kumega mkate, siku ya kumega mkate unaifanya kuwa siku ya ibada. Hapana, siku ya kumega mkate ni siku ya Pasaka. Sasa Sabato inatuhusu sote. Kwenye kitabu cha Marko 2 mstari wake wa 27 maandiko yanasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu. Kwa hivyo sio Wayahudi peke yake, inatuhusu mpaka sisi. Kama injili ya Kristo inavyotuhusu sote, Sabato yake ikiwemo ndani, ndivyo Sabato ya Mungu inavyohusu mataifa wote. Wote wanafaa waishike. Alafu kaja kwenye kitabu, wakati niliposema ya kwamba Petro walisema hawajawahi kula kitu najisi, wewe ukasema ya kwamba ilikuwa inamaanisha ni watu wa mataifa. Ni kweli, maana Mungu anafundisha mambo ya asili, kufundisha watu mambo ya kiroho. Kwa hivyo application ya asili ilikuwa inamaanisha kweli kwao, maana Wayahudi hawakuruhusiwa kula nguruwe na Paulo na Petero walikuwa Wayahudi.
Muda wako umeisha.
Kwa hivyo hiyo andiko liko correct, hata kama ilikuwa ni ishara.
Muda wako umeisha.
Haya, asante.
Haya, na mimi nasubiri swali.
Haya, swali langu nauliza swali fupi tu, sitachukua muda sana. Swali langu nauliza ya kwamba ulitoa Kutoka 12 mstari wake ni wa 15. Maandiko ikawa imetaja siku takatifu ya kwanza na tunaona ni siku ya Jumapili. Swali langu dogo tu, maana wao wanasema hiyo ndio siku ya ibada. Swali, je, walikuwa wanafanya hivyo kila hiyo siku ya kwanza ama kulikuwa kunapita na nyakati fulani? Ilikuwa inafanywa hivyo kila siku, kila ifikapo siku ya kwanza ya juma ilikuwa inafanywa hivyo, ama ilikuwa inachukua some period, kipindi fulani ndio wafanye hivyo? Hiyo ndio swali langu nauliza leo. Karibuni.
Asante rafiki yangu Isaac Mdemo,
Asante rafiki yangu Isaac Mdemo,
umeuliza swali zuri.
Umeuliza swali zuri.
Please.
Please.
Hebu zima maiki yako.
Hebu Zima maiki yako.
Asante. Ameniuliza swali. Nimekuwa naongea habari za Wakristo kukusanyika siku ya kwanza na kumega mkate. Je, lilikuwa ni tukio tu linalotokea sporadic, yani sio siku zote, au ni la kila wakikutana? Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 ninasoma mstari wa 42. Unasema hivi: wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Walikuwa wanadumu. Ni siku gani hii waliokuwa wanadumu kufanya haya mambo manne? Katika ushirika, na katika kumega mkate na katika kusali. Hawa mitume ilikuwa siku gani? Kwa sababu tunasoma Matendo sura ya 2, anza mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema hata ilipotimia siku ya Pentekosti. Kumbe ni siku ya Pentekosti. Na hiyo siku ya Pentekosti ni siku ya 50 ambayo ndio Roho Mtakatifu alishuka. Na siku hii ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo jinsi Yesu alivyowaachia kumega mkate siku ya kwanza ya juma, amefufuka, siku 50 baadaye, siku ya kwanza ya juma tena Jumapili, wakiwa wanaendelea na ile ibada kama tulivyothibitisha hapa, wamekusanyika kusali na kufanya ushirika na kumega mkate. Yaani mambo matatu yanafanyika kwa wakati mmoja. Kwanza fellowship, ushirika, alafu wanasali, kusali si ndio kufanya ibada, alafu wanamega na mkate. Kumega mkate ni ibada inayohusika wakati watu wanasali. Walikuwa wanayafanya haya siku ya Jumapili. Na wewe hapa ukasema, ukawaambia watu kwamba wanafunzi wa Yesu wote walikuwa Wasabato. Kwa hiyo maana yake hao wanafunzi ambao wewe unadai walikuwa Wasabato, kwa hiyo walikusanyika kuabudu siku ya Jumapili. Na kama ndivyo, sasa wewe unasubiri nini kwenye usabato? Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa Wasabato na walikuwa wanakusanyika siku ya Jumapili, yani siku ya Pentecost. Ndio maana nimekuwa nakuambia mtu wa mataifa akijiita yeye ni msabato ajue kwamba anaingia kwenye shida. Kwa hiyo Yesu kawaanzishia siku ya Jumapili, kawaanzishia kumega mkate kama ibada, na mitume wa Yesu Matendo 2:42 nao wanakusanyika, wanasali, wanamega mkate na kufanya ushirika. Ndivyo Biblia inavyofundisha. Kwa hiyo nimesha kujibu hilo. Sasa ukasema kwamba Sabato kwenye ukasoma Kumbukumbu la Torati 29:14 kwamba maana mimi sisemi nanyi, lakini mstari wa 16 umeuacha. Kumbukumbu la Torati 29. Na kuambia hivi, yani mtu wa mataifa kwenda kwenye Sabato yani hawezi kabisa, haiwezekani. Anasema hivi, wala sifanyi na nyinyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwapo pamoja nasi leo. Kwani mwajua mlivyoketi nchi ya Misri na tulivyokuja katikati ya mataifa hayo mliopita katikati yao. Kumbe hapa maana yake wanaongelewa kwamba ili agano ambalo Mungu anafanya na wana wa Israeli wakiwa wametoka Misri sio kwa ajili ya peke yao tu, manake na wale wengine watakaokuja baadaye. Sasa hao sio Wayahudi, yani hao sio tena watu wa mataifa, kwa sababu hapa panasema maana mnaona tulivyopita katikati ya mataifa, wakati wao ni Wasabato. Watu wa mataifa wakati huo walikuwa hawana Sabato. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu na mitume wa Yesu hajawahi kuwa Wasabato, hawajawahi kuwa Wasabato, walikuwa Wakristo. Kweli mara ya kwanza walikuwa Wasabato, baadaye wakaja kuwa Wakristo. Na ndio maana utaona na siku ya kwanza ya juma hii, Wakorintho wa kwanza sura 16 mstari wa kwanza na wa pili anasema, nitakapokuja changishaneni ili mkayasaidie makanisa yanayopata dhiki ya Yerusalemu. Ni mtume Paulo huyo anasema, kama nilivyoamuru makanisa ya Galatia na nyinyi Korinto fanyeni hivyo hivyo ili kuwasaidia makanisa ya Yerusalemu. Kwa nini Paulo anayasaidia makanisa ya Yerusalemu? Kwa sababu kule Wayahudi wa Sabato walikubaliana kwamba yeyote atakayemwamini Yesu atatengwa na masinagogi. Sasa wale waliomwamini Yesu waliotengwa na masinagogi ndio hawa ambao Paulo anaamuru makanisa ya Galatia na Korinto wachange mchango ili wakawasaidie. Kwa hiyo Paulo alikuwa anachangisha mchango akawasaidia wa Sabato. Umefundishwa vibaya kama ndivyo unavyoamini hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Nitakuja baadaye kufafanua kuhusu Waibrania 4:9. Ni zamu yangu kuuliza swali. Uko tayari? Unmute your mic. Unanisikia?
Unanisikia? Naam, naam.
Haya. Ninakwenda kusoma kitabu cha Waebrania. Ninasoma kitabu cha Waebrania ile sura ya 4. Nitasoma mstari wa 7 mpaka wa 9. Naanzia 6. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, Na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingaliinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Isaac, swali langu ni hili. Kwa mujibu wa maandiko haya, Joshua hakuwapa raha kwenye Sabato ile iliyopita. Tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 kwamba ziko siku mbili za kupumzika, ya saba na ya kwanza. Maana yake Joshua alikuwa kwenye siku ya saba ambayo hakuwapa raha. Sabato iliyosalia tofauti na ile ya Joshua ambayo hakuwapa raha ni ya siku gani leo? Karibu.
Haya, asante, asante. Nafikiri inaendelea vizuri. Wale ambao wanasikiliza wenyewe wataamua, maana nilikuwa nimeuliza swali vizuri ya kwamba siku hii ya kumega mkate na ambaye ilikuweko tangu awali ilikuwa inafanyika kila siku ama ilikuwa inapita muda fulani ndio wafanye? Lakini umesema ya kwamba walikuwa wanafanya kila siku, kitu ambacho si cha kweli. Pale Matendo ya Mitume maandiko yanasema walidumu, inamaanisha hawakuacha siku ya kumega mkate, waliendelea kushika hayo hizo siku za kumega mkate, si ya kwamba ilikuwa ni kila siku. Hiyo kwanza urekebishe. Haya, ameuliza swali, hii sabato ni sabato ni gani ambayo iko kwenye katika Waebrania 4 mstari wake ni wa 4. Kitu ya kwanza kwenye hiyo Waebrania 4 mstari wake ni wa 4 mpaka wa 7. Siku ambayo imeitwa hapo imeitwa siku ambayo inaitwa leo. Sasa ungeniambia ya kwamba hiyo leo ni siku gani, ndio ingekuwa swali. Lakini ukisema ni sabato gani, hapo utakuwa unajikoroga my friend. Swali halitakuwa limeeleweka, maana hapo imezungumzia leo kwa muktadha wa hiyo andiko. Imesema leo, aweka tena siku nyingine ambayo inaitwa leo. Sasa mimi nauliza Biblia, hii leo inaitwaje? Kwenye kitabu cha Kutoka 16 mstari wake ni wa 25. Maandiko yanasema hivi. Musa akasema, haya kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni siku ya Sabato ya Bwana. Sasa kumbe ile siku ambayo Paulo ananukuu pale, ananukuu reference ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka, na anawapatia historia ambayo ilikuwa jangwani. Musa anaposema haya kuleni hiki leo, na anasema msifanye mioyo yenu migumu. Kumbe hiyo siku ambayo imeitwa leo ni Sabato. Na ili ieleweke ya kwamba ilikuwa ni Sabato, ukitoka verse 7 ukienda verse 9, Paulo anasema imesalia. Ina maana hii siku ambayo ilikuwa inaitwa leo ya Sabato, hiyo hiyo ndio Paulo anasema chini yake imesalia. Kwa hivyo hiyo ndiyo ambayo Paulo anazungumzia, na hivyo ndivyo nitakavyo kujibu. Hapo hakuna Sabato ya pili, ni ile ile moja ambayo inaitwa leo. Kama utakataa, unitolee andiko ambayo itasema leo ni siku ya kwanza ya juma, ama siku ya kwanza ambayo imeitwa leo kwenye kitabu cha Waebrania ni Jumapili, nitakukubaliana na wewe. Lakini Biblia imekauka, leo ni Sabato. Na Paulo anaendelea chini yake anasema imesalia, na anaambia watu wasifanye mioyo migumu kama wale walivyokataa ile siku ya leo ambayo iliitwa Sabato. Hiyo hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo nitakavyo kujibu. Alafu watu ambao wanasema ya kwamba sheria za Mungu zimeishia msalabani, hiyo ni kufanya maandiko kuwa ya uongo. Kitu ya kwanza kwenye kitabu ambacho nilikuwa nimetoa, Kumbukumbu la Torati 29 mstari wake ni wa 14, bado hapo ndio umeingia kwenye mtego kabisa. Maana hapo imesema ya kwamba wakapita katikati ya nchi na wakaweza kuona watu wa mataifa wale ambao walikuwa wanaabudu masanamu na mawe na vitu wa kadha wa kadha. Kwa hivyo Mungu anapofanya agano nao, anawaambia agano yangu si kama ya hawa watu wa mataifa ambao wanaabudu sanamu na nini.
Maana katika agano ambayo alikuwa amefanya nao aliwaambia msiwe na Mungu mwingine, na kwenye hilo andiko chini yake anawaonya wasiwe kama hao. Inamaanisha agano la Mungu linasimama imara. Tena wakati wewe unakataa hiyo agano ya ambayo ndio imesimamisha misingi ya imani, na umekubali kweli Kristo alishika Sabato mpaka alipokufa. Sasa wakati watu watakapoenda kuhukumiwa siku ya mwisho, wataenda kuhukumiwa na nini? Ni nini itatumika kuhukumu watu siku ya mwisho? Ni hizi sheria ambazo leo nyinyi Mwamkemwa unakataa. Maana Mungu hatakubali wazinifu waingie mbinguni, maana ilikuwa imenenwa na sheria ya Mungu usizini. Mungu hatakubali watu ambao hawakuwa wanaabudu Mungu wa kweli, walikuwa wanaabudu masanamu, hatakubali waingie mbinguni, maana katika sheria yake ya pili alisema usiwe na sanamu. Kwa hivyo sheria ambazo mnakataa leo ndizo zitakazo kuja kuwahukumu baadaye. Ndio naona Yesu hakuna mahali alisema zimeisha, hakuna. Wala Paulo hakuna mahali amesema zimeisha. Ile andiko ambayo ametoa kwenye Wakolosai 2 mstari wake wa 15, Paulo anasema sheria zilizoko katika maagizo ambazo zilikuwa zinaleta uadui, Kristo akaondoa katika mwili wake. Haya, barikiwa.
Muda wako umeisha. Nasubiri swali lako.
Haya, asante. Swali langu linakuja hivi. Wewe na wenzako mnasema ya kwamba Jumapili ni siku ya ibada. Ni nabii yupi? Maana maandiko yanatufundisha ya kwamba tujifundishe kwa manabii. Ni nabii yupi aliyefanya ibada siku hiyo? Ni nabii yupi? Hiyo ndio swali langu ndogo ambalo ningependa kuuliza. Sitaki kuuliza mambo mengi ama swali nzito. Ni nabii yupi aliwahi shika hiyo siku? Asante.
Asante sana ndugu yangu Isaac Deme. Watazamaji na wasikilizaji wetu, nafikiri mmemsikia anauliza ni nabii yupi aliyeshika siku ya ibada ya Jumapili. Sasa maandiko yanasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Sasa ameuliza manabii, lakini ameona tayari mitume tayari wamekusanyika siku ya kwanza ya juma, kwa maana ya Jumapili. Sasa anataka nabii yupi? Sasa nabii kwa mujibu wa Biblia walikuwa kwenye Agano la Kale ambako Sabato ilishapita. Lakini katika Agano Jipya mitume wa Yesu tena 12 wamekusanyika siku ya kwanza ya juma ili kumega mkate, Matendo sura ya 2 mstari wa 42. Ingawa pale alijengea hoja akasema ina maana walikuwa wanamega kila, kila siku. Mimi nimemwambia hapa nikasema kwa mujibu wa Luka sura ya 24 mstari wa 30 na 31, siku Yesu amefufuka ile Jumapili aliyeanza kwenda kumega mkate nyumbani kwa kina Kleopa Jumapili hiyo hiyo. Na ndio maana kila Jumapili hawa wafuasi wa Yesu ambao sio wa Sabato walipokuwa wanakutana wanamega mkate. Je, hakuna makanisa leo ambao wakikutana kila Jumapili wanamega mkate? Ni kwamba yapo, ndicho kinachofanyika. Wamepata wapi? Wamepata kutoka kwa Yesu. Kwa hiyo mitume wa Yesu hawajawahi kuwa wa Sabato. Haya, nilipouliza siku gani hii iliyotajwa kwenye kitabu cha Waebrania, akasema hiyo siku inaitwa leo. Pole sana kijana wangu. Turudi kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 4 ukianzia mstari wa 4 anasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu. Mstari wa 8, maana kama Yoshua angaliwapa raha, Asingaliisema siku nyingine baadaye. Yaani kuna siku nyingine, alafu hiyo siku nyingine inatakiwa ije baadaye ambayo inahusiana na kupumzika. Ndio maana hapa nikamuuliza ni siku gani? Yeye akasema imesalia raha ya Sabato. Sawa, huenda pengine kwa sababu wewe Mkenya, Kiswahili sanifu ukisema imesalia, yani maana yake kulikuwa na vitu zaidi ya kimoja, vile vingine vimeondoka, kimebaki kimoja, ndio kilichosalia, ndio kilichobakia. Sasa kwa muktadha hapa tumesoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 15 na 16 kwamba kuna siku mbili za kupumzika, siku ya saba ambayo leo ni Jumamosi na siku ya kwanza ambayo leo ni Jumapili. Jumamosi imekomeshwa msalabani, amri yake ya kuishika imetoeshwa. Je, iliyosalia siku nyingine inayotajwa hapa ni ipi? Nimemwambia ni siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Yeye anasema ni siku ya leo ambayo ya Sabato. Sasa ya leo ya Sabato tena ambayo ndio waliivunja inasaliaje tena wakati ndio imevunjwa? Huko ni kuelewa vibaya maneno ya Mungu. Sasa ukasema hawa watu katika kuhukumu, Mungu atahukumu vipi? Mungu atahukumu hivi. Angalia hapa kitabu cha Zaburi, Zaburi 50, tutasoma ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi: Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza, moto utakula mbele zake, ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kumbe kigezo cha Mungu cha kuhukumu ni kwa wale walioipokea dhabihu ya Mungu. Dhabihu ya Mungu ni nani? Ambayo tuliipata kwenye Pasaka. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kumbe kigezo cha Mungu kuhukumu ni dhabihu, na dhabihu yenyewe ni Yesu Kristo, ambayo Wasabato wanampinga Yesu Kristo na hawamkubali na yale yote ambayo yalianzisha kwa kung'ang'ania Sabato. Ndugu yangu Isaac, Mungu atatumia kigezo cha dhabihu ya Yesu Kristo katika kuhukumu. Ukiendelea kung'ang'ania katika usabato huku ukijifanya unamwamini Yesu Kristo, utakuwa kulia hauko, kushoto hauko, utajikuta unaangukia kwenye laana. Wagalatia 3:10 anasema wewe unayetaka kuwa chini ya sheria uko chini ya laana, ondoka huko. Msije mkafikiri mimi Danieli pengine nina chuki, ninaongozwa na maandiko. Baada ya kusema haya, hebu naomba tusome kidogo meseji za wapendwa hapa. Tusome meseji za wapendwa, alafu baada hapo angalau utakuwa na dakika kama 3 naweza kueleza ili tuweze kufunga, maana tumekwenda sana. Kuna huyu ndugu anaitwa Success Father. Asante sana mwalimu, nimefurahi kukuona tena live kwa ajili ya maswali ya Sabato. Mungu akubariki, asante sana. Okay. Tuende kwa huyu Alex Madodwa. Anasema mimi naomba kujua Ibrahimu aliishi kwa sheria na alishika Sabato, na nionyeshwe wapi pameandikwa kuwa aliishi kwa sheria na Sabato. Haya, hili ni swali ambalo linaenda kwa wote wawili. Mimi nitajibu na Isaac atajibu. Ibrahimu alishika Sabato? Yes. Success Father anasema nimeshamjulisha. Asante Success. Kuna maswali hapa. Kuna huyu ndugu Stano Kinyiri anasema tunafaa tufuate amri zote 10 ama tufuate zipi? Sasa ngoja hili nalo tutalijibu wote wawili. Tufuate amri zote 10. Kuna huyu anaitwa Charles Januari. Kati ya Sabato na wana wa Israeli, kipi kilianza? Sabato na Waisraeli, kipi kilianza? Kipi cha kwanza? Okay.
Huyu Eric anasema tunafuata amri mbili zinazohusika na upendo. Asante. Kuna hawa sasa, hawa wanaendeleza mjadala. Eric, hizo mbili ni zipi? Tuzifuate? Hapa kuna mjadala tena. Na huyu swali Charles amerudia tena swali lake, kati ya Sabato na wana wa Israeli kipi tufuate? Hapa naona Eric London anamjibu, wanajibizana hapa. Kuna Paulo Maona anasema Mwalimu Danieli, Mungu akutie nguvu. Okay, asante sana, akutie nguvu na wewe pia, nashukuru. Alex Madodwa anasema sisi ambao tulitambulika mwanzo kuwa ni wa mataifa, Sabato ya tofauti ilikuwa ya Musa na watu wake, wala Yesu hakuagiza kushika siku. Asante sana, asante. Makenga kuna huyu Makengo Mambo. Sasa hapa tushike siku au tushike pale Yesu aliposema njooni wote mliolemewa na mizigo ya dhambi nami nitawapumzisha? Kwa hiyo tupumzike siku au kupumzishwa mizigo ya dhambi? Asante hili swali. Swali hili tushike lipi? Tushike siku au kupumzishwa? Tushike siku au kupumzishwa? Swali hili litaenda kwa sisi wote wawili. Alex Madodo, kama Yesu alishika siku, mbona wanafunzi wake walikula masuke? Okay. Andrea Konkwa, Mwalimu Danieli, Mungu akubariki. Asante. Asante sana. Tunashika Yesu si siku. Haya. Walio ndani ya Yesu hawaiabudu siku. Asante Msema Kweli TV. Sasa Yesu alipofufuka alikuwa anafundisha au alikuwa anawatokea watu waamini kuwa alifufuka? Hili swali, Yesu alipofufuka alifundisha? Haya. Bosco Mahofoli, mimi nauliza hawa akina Benjamin Netanyahu, je, wanamwamini Kristo? Maana nasikia wanavunja mpaka makanisa. Okay. Okay, hilo swali kama Isaac atataka kulijibu baadaye. Dada Mwebrania, tunashika Yesu. Okay, huyu amejibu msema kweli. Mwankemo unapotosha watu. Unatakiwa pia ukisema Mwankemo anapotosha watu lazima useme Mwankemo amepotosha wapi. Haya, Helena Mke anasema wewe dada Mwebrania, ni wapi Yesu alisema nikifufuka mnishangilie? Okay. Dada Mwebrania anasema Helen, okay, wanajibizana hawa. Okay, wanajibizana. Rich DSR anasema mvunja sabato alitakiwa kuuawa. Je, waumini wa SDA wameshaua wananchi wangapi ambao kila siku? Okay, sijui kama hili swali litakuwepo. Peter Nyaga anasema mataifa si wa sabato. Ndio maana Paulo anawaambia Wakolosai mtu asiwahukumu kwa ajili ya sabato, alikuwa anajua kuna watu watatokea wakihukumu. Asante. Oh, maswali ni mengi na muda wetu unaisha. Naomba katika haya ndugu yangu Isaac. Isaac?
Naam.
Tuna maswali hapa yako 1, 2, 3, 4, 5. Ninaomba dakika mbili mbili tunajibu swali moja, wewe unajibu dakika mbili na mimi najibu dakika mbili. Alafu baada hapo tutafunga. Sawa eh?
Sawa sawa.
Haya, swali hili linasema Ibrahimu alishika sabato?
Alishika sabato?
Karibu dakika mbili.
Dakika mbili.
Haya, asante sana. Anauliza kama Ibrahimu alishika sabato. Tutasoma Mwanzo 26 mstari wake ni wa 5. Andiko linasema ya kwamba katika Mwanzo 26 mstari wake ni wa 5. Maana watu wengi wanasema ya kwamba sheria zimeanzia Mount Sinai.
Lakini tumeona katika uumbaji ndio Mungu anaitenga hiyo siku. Kwa hivyo kuanzia Mungu alipoitenga ilikuwepo, ni vile haikuwa imewekwa kwa vibao, imekuja kuwekwa kwa vibao wakati wa Musa, lakini si ya kwamba haikuwepo. Maana tunaposoma kitabu cha Warumi 7 mstari wake ni wa 14, maandiko yanasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni. Kwa hivyo asili yake ilikuwa wanaishika kwa, zilikuwa zimeandikwa kwa roho, zilikuwa moyoni. Kwa hivyo walikuwa wanafundishwa na zinakaa moyoni, asili yake. Ndio naona hata kipindi cha mwisho Yesu anapokuja, unaposoma kitabu cha Ibrania 10 mstari wake wa 16 anasema nitaziandika katika mioyo yenu, nitaziandika katika mioyo yenu. Kwa hivyo mwanzo zilikuwa mioyoni na walifundishwa, maana Mungu alistarehe siku ya saba na akaitenga. Kwa hivyo ndio naona andiko inasema katika 26 Mwanzo mstari wake ni wa 5, inasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Kwa hivyo Ibrahimu aliposhika amri za Mungu, automatically Sabato iko katika amri za Mungu na maagizo ya Mungu na sheria. Kwa hivyo Ibrahimu hakuvunja Sabato. Kama kuna mtu atakuwa anapinga, atutolee mahali ambapo Ibrahimu alishika siku nyingine tofauti isipokuwa siku ambayo inapatikana ndani ya amri ambazo Ibrahimu alishika. Nafikiri hilo naweza jibu hivyo kwa wepesi.
Asante. Muda wako umeisha. Asante. Haya, limeulizwa swali, je, Ibrahimu alishika Sabato? Ibrahimu hajawahi kushika Sabato, kwa sababu Sabato ilianzia mlima Sinai wakati wana wa Israeli wanatoka utumwani Misri. Je, Ibrahimu naye alikuweko Misri utumwani? Kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 13 na 14 anasema, tena ulishuka juu ya mlima Sinai ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli na amri nzuri na maagizo, ukawajulisha sabato yako takatifu na kuwaagiza maagizo na amri na sheria kwa mkono wa mtumishi wako Musa. Kumbe sabato ilipokelewa mlima Sinai, wana wa Israeli wakiwa wametoka Misri. Sasa mlima Sinai Ibrahimu hakuweko. Wakati wa Ibrahimu zamani amekwisha kufa. Kwa hiyo Ibrahimu hajawahi kuishika sabato. Sabato ilianzia mlima Sinai, wana wa Israeli wakiwa wametoka katika nchi ya Misri. Haya, kuna swali jingine hapa. Je, tufuate amri zote au tufanyeje? Karibu Isaac. Tuko kwenye kipindi cha Agano Jipya. Je, tufuate amri zote?
Haya, asante, asante. Amri zote lazima tuzishike, maana amri zinatufundisha kukataa ubaya. Kwenye kitabu cha Warumi 7 mstari wake ni wa 12, andiko inasema basi Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Alafu inasema katika mstari wake ni ya 7, inasema basi tusemeje? Basi Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singelijua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singelijua kutamani kama Torati isingelinena usitamani. Kwa hivyo hii inamaanisha ya kwamba sheria zitadumu, zitatusaidia ili tuendelee kuwa watakatifu. Yaani sheria ni kama kioo, zinatuambia hili ni mbaya, kisha yani zinakuonyesha kosa lako, kisha unajiandaa na unaachana na hilo kosa. Kwa hivyo tutaendelea kushika amri 10 mpaka siku ya mwisho, na wale ambao hawatashika inamaanisha ya kwamba watakuwa wamemtenda Mungu dhambi. Maana watajuaje pasipo kushika sheria? Watajuaje hii ni dhambi? Watajuaje kutamani ni mbaya? Alafu pia pengine kidogo tu kabla nimalizie, kwa wale ambao wajui ya kwa wale ambao wanadukuduku ya kwamba Ibrahimu hakushika Sabato, ningeomba wanitolee kwenye andiko Ibrahimu alikuwa anaenda siku gani siku ya ibada. Maana maandiko imesema alishika amri, na katika amri ndio kuna Sabato. Pia Sabato haijaanzia Mount Sinai. Sabato tumeona imeanzia katika kitabu cha Mwanzo. Yusufu akiwa utumwani alijua kuzini ni mbaya. Alijuaje?
Maana zilikuwa zimeandikwa katika mioyo yao, walifundishwa. But katika Mount Sinai zimefanywa kuandikwa. Ndio unaona Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Muda wako umeisha.
Inamaanisha akisema ikumbuke, kukumbuka ni kitu ambaye ilikuwepo. Asante.
Asante sana. Swali lilikuwa je, tushike amri? Wewe umerudi tena kwa Ibrahimu. Okay? Wewe ndio ulitaka kuongeza. Je, tushike amri zote? Jibu ni kwamba ndani ya Agano Jipya tuna amri. Yesu aliulizwa amri ipi iliyo kuu? Na baadaye katika Yohana 13:34 Yesu anasema amri mpya nawapa, mpendane. Kwa hiyo amri tunayopaswa kuishika kwenye Agano Jipya ni kupendana. Ukimpenda jirani yako hutafanya baya lolote, hutamuibia, hutamtukana, hutamdanganya, hutasema uongo kwake, hutachukua mke wake, na zaidi ya yote utakuwa umempenda Mungu. Ndio maana Yesu akasema ameleta amri mpya. Tena amri zake mpya ni nini? Upendo. Maana yake kwenye zile amri 10 habari za upendo hazikuwepo, hazikuwepo. Alafu pia iliposema kwamba Ibrahimu alishika Sabato, huko ni kuyaharifu maandiko. Kwani Ibrahimu alikuwa utumwani wapi ambako alihitaji apumzike? Ibrahimu yeye aliishi, ibada yake ilikuwa ni ya kumwamini Mungu, haikuwa ya sheria ya Sabato kama walivyo wa Sabato leo na sheria yao. Yeye Ibrahimu aliishi kwa imani, ndio maana anaitwa baba wa imani. Wapendwa, kwa sababu ya muda naona maswali mengi hapa yamekwisha kujibiwa. Mwalimu Isaac, kama una neno la mwisho, tumia dakika moja kuongea na wapendwa na kuaga ili tuweze kukamilisha sasa mjadala wetu wa leo. Karibu.
Karibu. Asante sana, asante sana, lakini muda wetu umekuwa mfupi sana, lakini naamini ya kwamba tutaweza kupanga, maana kuna vitu mingi ambavyo inafaa tuzungumuze na muda uturuhusu. Kwa hivyo inafaa tuwe na mkutano ambaye inafaa ifanyike ili kieleweke vizuri, tuwe na muda mzuri, maana hii mambo pia ya online hii pia naona inabana muda sana, watu wamechelewa, watu. Kwa hivyo inafaa tupange mkutano mzuri ambao unaweza ukafanyika ili watu waelewe kinaga ubaga, hata kama ni kuanzia asubuhi mpaka jioni, ili kieleweke. Mungu awabariki sana.
Asante sana wapendwa. Huyu ni Mwalimu Isaac kutoka kwenye timu ya Biblia Nuru ya Dunia pale Nairobi, Kenya. Na mimi ni washukuru huyu ndugu ameendelea kufuatilia mafundisho ninayotoa na ndio kilichosababisha na leo angalau tuweze kuongea ana kwa ana.